Alexander TV for professional update.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV, kama kawaida mimi naitwa Alex LK Undisputed 333 on microphone, behind the camera nikiwa na Director Zege, na leo ni full my story na Mr. Walimwengu. Fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new update zetu. Bila kusahau tarehe 31 kuna makufuru ambayo yanakwenda kufanyika kule. Yes, ni promotion ambayo inakuwa ya Nyaru Festival. Unyama unakuwa ni mwingi, haina ya kukosa kabisa. Waliopo Marekani, USA, Australia na kadhalika pia mnaomba kugongesha passport ili mje muone makufuru ambayo yanafanyika hapa kwetu. Yes, leo ni full story na tunazidi kupiga mwingi kabisa. Yes, kama kawaida endelea kufuatilia, fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV. Bro, mambo vipi?
Fresh kaka.
Unaendeleaje?
Ah, niko poa.
Uko poa?
Namshukuru Mungu ya.
Mr. Walimwengu, harakati vipi?
Kama kawaida yani. Ah, ziko poa, tunapambana.
Vipi kazi zinaendaje?
Ah, kazi tunapambana mdogo mdogo zinaenda.
Okay, na vipi kuhusiana na familia?
Familia iko poa, amani inatawala kabisa.
Okay.
Yeah.
So vipi kuhusiana na video yako ya Rote Rote? So ilitembea vizuri, na kwa ujio ule wewe ulionaje kwanza, na kitu gani unaweza kusupport watu na kuwakubali?
Da, nimewashukuru sana kwa hawajawahi kuniangusha. Wanasupport kazi yangu vikubwa, sikutegemea kama itafika pale kwa kipindi hiki. Viewers ni ngumu tu, sio wanafiki.
Okay.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa ila tu ambayo imefika pale, nimependa zaidi.
Okay.
Yeah.
Pia nilikuwa kutembelea status yako, kazi yako pia ilikuwa inaenda taratibu. Hivi ilikuwa inatokana na nini?
Ya ndo nilivyokuambia, nategemeana na kipindi cha sasa hivi bro. Kazi zinatembea taratibu. Mimi sio eti nafika siku moja sijeneza K, no, ilikuwa sio kawaida yangu.
Okay.
Ya lakini sasa hivi inakuwa hata siku 5 zinafika mtu aenezi K. Ya nyimbo zinaenda slow sana. Kwa ni selula, yani kufuatana na vipindi vyenyewe, ndo kwa maana kuna caption niliweka pale ya kama vile kustua watu eti director ameharibu nyimbo ili watu wakaangalia ameharibu wapi, waongeze nini viewers ya.
Okay. Na pia kuachana na hiyo caption, kuna caption nyingine ambayo uliweka status na ya kuzungumzia kuwa nadhani kwamba nimewatumia watu wengi linki, lakini watu wengi hamjaweka status, lakini sitaki shobo mitaani. Hiyo nilikuwa natokana na nini?
Ya hiyo ipo, na msanii bila kauli haishi.
Okay.
Ya mimi naheshimu sana status zangu, na ukiona naandika vile basi jua kuna mtu namlenga.
Okay.
Ya
Kuna baadhi ya watu uliwalenga ama kuna mtu unamlenga?
kuna mtu namlenga tu ni ndugu yangu hapa, nani Nyagi hapa.
Okay, Nyagdi.
Yeah.
Na kwa nini umlenge Nyagdi?
Ya bro, Nyagdi ni mtu ambaye anataka shobo sana na mimi cause akitoa kazi yake huwa ni wa kwanza kunililia sana bro, ni support, unajua kuwa na jina kubwa sana kwa naomba nguvu yako pia nisaidie kuweka status nini kushare, nitashukuru sana.
Okay. Okay.
Mimi namwambiaga poa tu, Mungu kwanza.
Okay.
Nikamtumiaga link yangu akachunia eti nimeshaiona nimekusupport. Nikasema sawa, ndio maana nimeandika sitaki shobo mtaani.
Okay.
Yeah.
Okay, pia tukienda kuangalia kabisa una caption ambayo ulipost status ni picha ambayo ulikuwa unaandika kwamba mtumishi Fredi, alafu chini pale ulikuwa na share kwa watu ukizungumza kwamba mziki ukaipiga X, ilitokana na nini?
Yeah, ilikuwa ni mimi napendaga sana matukio bro. Ya, nisiwe mnafiki, msanii bila matukio haendi na kazi haziendagi.
Okay.
So tazama kama nilivyo promote nani picha yangu, mimi nashukua wizi, watu wakapromote wakapost nini. Nipashia nguvu na kazi ilitembea sana. Kwa hiyo imagine hiyo ambayo nimeisambaza mtumishi Fredi, watu walisema sana, "Hey, kwa nini unaacha muziki nini?" Nikawapashia linki mwishe kwa hiyo hapo, akazidi kufuatilia ile kazi yangu na ikazidi kusogea. Ilikuwa kama 320.
Okay.
Nikuja kuamka nikakuta iko 800. Kwa hiyo ni akili yangu ambayo nimetumia hadi ifike pale.
Okay.
Yeah.
Kama kawaida mimi naitwa Alex LK Undisputed CWC on microphone, behind the camera nikiwa na mdogo wetu wa faida, I mean Director Zege. Tunazidi kupiga mwingi na Mr. Walimwengu. Kama kawaida tunazidi kufanulia vitu ambavyo vifahamu na kwenda kuvifahamu kabisa kutokea Alexander TV. Fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ukiwa na The King kwenye microphone. Okay, nadhani kwamba uliposti kwenye caption ya status ya kuzungumzia kwamba soon tunatambulisha msanii. Huyo ni msanii gani?
Ya, ni msanii wa kike na ni The Star Girl, ni wawili.
Okay.
Ya, soon nitawatambulisha cause ni ishakuwa muda sana tumekaa chini na viongozi. Ya, tumeongea mengi sana, so inatakiwa ni muda wa kuwatambulisha sana hao waanze kazi. Soon nitawatambulisha.
Okay.
Yeah.
Na why iitwe The Star Girl? Na kwa nini The Star Girl?
Ni The Star Girl ambao unajua wewe, sema tu kuna upungufu wa wasanii ambao wametoka pale, kuna Feti na Ndona ni Udogozu ndo ambao hapo, ila wengine kuna Zedi, kuna Arina ya wako pale.
Okay.
Kwa hiyo ni The Star Girl.
Oh, kwa unazungumzia The Star Girl ya Kirui.
Ya Kirui hiyo ambayo unajua wewe. Yeah.
Kwa sasa hivi The Star Girl haipo Kirui, imeelekea kwa Mr. Walimwengu. Hiyo inatokana na nini?
Chini ya usimamizi wangu sasa hivi. Sema kuna ile mtu kupendwa na watu sawa. Meneja wake nani wa Star Girl aliona kule hakuna issue sawa.
Okay.
Ya akaona maybe pale kuna mapungufu, akaona jamaa hapa anajua sana ni ndo kwa maana amenipa.
Okay.
Ya imagine watu wanakaa sijui miezi mingapi hawafanyi kazi, ambao wanafanya kazi ni watu wawili, nani Nyago na malaya wake huyu ndo nani Dogo Zu.
Okay. Okay.
Ya sasa wengine wanafanya kazi gani? Alisajili msanii mpya, kazi gani ambayo alifanya?
Okay.
Hakuna. Ya.
Okay, wewe hisi kama kutakuwa ushindani mkubwa wa Kirui pia na Mr. Walimwengu?
La wakileta ushindani hapo ndo nitaona wana akili. Sio sijui ushindani utatoka wapi hapo. Ya ni kitu tu cha kuelewana na mabosi wao, kwa nini ulifanya hivi? Waulizane wao kwa wao. So washindani na mimi no.
Okay.
Yeah.
Pengine unahisi management kutoka kwa Kirui hadi kuelekea kwako inatokana na nini? Ama Kirui kuna lipi ambalo walilifanya labda ukahisi hivyo?
Bro, Kirui kuna mziki pale na tuseme eti Kirui haipo.
Okay.
Ya pale kuna Nyago na Dogo Zu basi.
Okay.
Eti vya Kirui kufanya kazi, hakuna kazi pale bro. Wale wengine ni kama vile anaweka kama mapromota wake.
Okay.
Imagine akiposti kazi sawa, watu wote wao wanapromote, wale wasanii wake wote wanapromote.
Okay.
Sasa wale wasanii ambao wanapromote, kwa nini wasifanye kazi na wenyewe? Wanaisha kazi zao wao wawili na nani na huu mchumba wake.
Okay.
Ya kwa hakuna kazi pale. Wale wengine ni mapromota tu.
Kwa pale hakuna kazi, ni mambo mengine inakuwa ni upromota tu ndio unaendelea pale.
Yaani wale ni machawa tena mapromota wake. Yeah.
Na vipi kisound vibaya kwa Mr. Nyagoman Beberu kuita wanamuziki wake machawa? Hiyo inatokana na nini na Mr. Walimwengu unafanyeje?
Ni machawa. Imagine bro, msanii unakuwa unatembea na mrorongo wa watu kama ni watu 100 huko. Sawa, unawaita wasanii wako. Imagine mwisho wa mwezi mzima unaisha hawafanyi kazi. Mwezi mwingine unafuata hawafanyi kazi.
Okay.
Ukiposti kazi ni yako kwako na Dogo. Yaani tumewazoea ni wao wawili. Wale wengine mimi sioni wanachokifanya. Huyu mwa alileta kama Ndondo Taboi kama ndo nani msanii wao mpya huyo. Sijaona kazi ambayo alifanya toka amtambulishe, mimi sijaona kazi hata moja.
Okay.
Ya, kwa sijui kama kuna kazi pale. Kwa wamebaki wao wawili wapambane, wengine wote wabaki kama mapromota fresh.
Okay.
Yeah.
Ya, na turudi nyuma kidogo hapo, kidogo umemuita Dogo Zu ni malaya na why ni malaya?
Dogo Zu ni malaya wake yeye. Ya, Nyago ana wanawake watatu. Ya ule sijui kama ni mwite mke, kama ni mwite mchumba. Yaani tuseme ule ni mtu wake wa kumtumia kwa akiwa na haja.
Okay.
Ya, imagine kule Kongo anaenda kufanya nini na Dogo Zu? Imagine kwanza. Kule nani kuna nani festival hii Swahili festival sijui nini.
Okay.
Wali sijaona picha ya Dogo Zu pale au sijaona eti Dogo Zu anahitajika kule, lakini wameenda naye.
Okay.
Safari nyingi huwezi ukaona Nyago anatoka kambini eti akamwacha Dogo Zu. Anaenda naye. Kwa tuseme ni malaya pia anapitia nyota yake. Ya ule ni nyota, akimtoa Dogo Zu pale atangaika. Tusifichane bro.
Okay.
Yeah.
Pengine labda ni mambo ya kazi, si unajua hata wewe mwenyewe vile unavyokwenda kusainisha The Star Girls na Nisuni, pengine unakuwa unatembea nao lakini na watu wakawa sound hivyo.
No bro, inategemeana. Inategemeana. Naweza nikatembea nao sawa kwa mishe zangu mimi, mfano naenda kwa mishe zangu lazima watabaki. Kwani hajamchukua Bobo aende naye? Au kwani hajamchukua Ndo Taboi kama Ndo Taboi aende naye, ameenda na Dogo Zu.
Okay.
Kufanya nini? Ya, kwa ule ni kama vile ni ngao, tena ni nyota yake ambayo anatembelea ya Dogo Zu. Yaani ule akitwaga Dogo Zu pale Kirui atangaika sana, nisiwe mnafiki bro. Yeah.
Kwa hiyo Nyago bila Dogo Zu hawezi mziki auende au
Hawezi bro, hawezi, nisiwe mnafiki.
really?
Really kabisa nakwambia. Yaani Dogo Zu ni mtu ambaye anampa nguvu sana. Amwachie aone.
Okay.
Kama anajamini amwachie Dogo Zu. Yeah.
Yes, kama kawaida mimi naitwa Alex LK Undisputed C double C on microphone. Tunazidi kupiga mwingi na Mr. Walimwengu, I mean Frank Sio. Yes. Okay, nadhani kwamba Dogo Amos Kambi alifanikiwa kupiga mastori na Nyagoman Beberu, na Nyagoman akadai kuwa alikuwa na wasanii wengi ambao walimuacha, wakina Rich Kelo, wakina Biaxido, wakina wengine na kadhalika. Nadhani kwamba wanajulikana kama Kirui, lakini Nyagoman anazidi kusimama kama Nyagoman. Hiyo pia unazungumziaje wewe kama Frank Sio Walimwengu?
Ya tuseme ni vile wale walikuwa na nyota yao na alikuwa na nyota yake pia, ni kama vile CEO. Kuna vurugu zinatokeaga, mtu akitoka watu wanayumba, kama ndugu zangu hapa nani kina True Music, nani inaonekana walikuwa wanamtegemea nani Dalton. Kwa Nyago kusema eti amesimama yule yule fresh, sijakataa, lakini amesimama kisa Dogo Zu.
Okay.
Ya.
Inakuwa ni hivyo.
Ya ndio hivyo.
Okay. Kwa hiyo Nyago na, yani pasina Dogo Zu kabisa hakuna shaka yoyote, yani anapoa.
Yaani Nyago iko hivyo bro. Yaani ajichanganye siku moja akakosana na Dogo Zu au akavurugana na Dogo Zu. Sisi tuko macho hivi tunamtarget. Yaani akiteleza kidogo tunamchukua.
Unamzoom.
Yeah, namzoom kwa mbali bro.
Na vile The Star Girl ishakuwa kwa Mr. Walimwengu, si ni chapu tu.
Yaani ni kumweka moja kwa moja chap sana bro.
Okay.
Yeah.
Pia unazungumziaje kuhusiana na swala nzima la kama vile ushauri kwa Nyagoman?
Da, pambane kama yeye, so aache kumtumia mtoto wa watu kama vile malaya wake. So na familia bro, ana familia.
Pia sijui kama wanaga nadanganya tu kwa mama yake tunaenda kikazi, no kule yaani nachekaga tu bro. Kule wanaenda ni kufanya mambo yao usharati tu bro.
Okay.
Hakuna kazi ambayo wanazifanya.
Okay.
Yeah.
Okay, nadhani kwamba umezungumza vingi na umeongea vitu vingi ambavyo viko hapo, na tuelekee kwenye pointi nyingine. So nadhani kwamba kuna caption ambayo uliiposti wewe kama wewe status na kusema kwamba soon collaboration mimi na Follow Bugatti. Hiyo ni really ama ina ukweli ndani yake au vipi?
Ya hiyo ipo really. Ya Follow Bugatti ndo ananishirikisha mimi, ni kazi yake na sisi nitafunga nayo mwaka, maana ni kazi yake kubwa, ni big song bro.
Okay. Okay.
Kwa iko really, wa mashabiki wa Follow wasubiri kupokea kazi ya Follow, pia mashabiki wangu nipo, tutafanya kazi kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Pengine kuna kidokezo ambacho ushaka kashare kwa watu ama kapo ama hamjaingia studio.
Tayari kila kitu kishakamilika. Yaani nabakia tu ni kushoot video, sababu tutaanza tunaposti video moja kwa moja. Ni kushoot video na tuiposti.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Follow Bugatti ndo kakushirikisha wewe.
Yeah, amenishirikisha.
Yes, mmoja wa wasanii ambao wanazidi kunawili na nyota yao inazidi kuenda vizuri kabisa ni Frank Walimwengu. Hiyo wewe kama wewe unalichukuliaje na furaha ipi ambayo uko nayo kwa sababu unakwenda na piga hatua siku baada ya siku?
Ya kwanza nitashukuru mashabiki wangu tu kwa wanazidi kunisupport na wao ndio wananipa nguvu hadi nionekane Frank sio Mr. Walimwengu nimesimama vizuri.
Okay.
Yeah.
Yes, na vipi kuhusiana na tarehe 31 umejipangaje kama Mr. Walimwengu?
Yeah, tarehe 31 maselemani wote watakuwa hawaonekani.
Okay.
So unajua maselemani ni wa ngapi? Wa nne kama sijakosea. Yeah, maselemani ni wanne. Kuna hawa ambao wameokokesha mtu nao kapotea na wale wengine ambao wanabaki wawili. Yeah, cause ni mapengo pengo tu pale walipompoteza Dalton, sioni atakachokifanya. Labda kuna Nyambe. Nyambe atawasaidia sehemu ya Dalton.
Nyamba tuwasaidie.
Atawasaidia na mkubali sana Nyambe.
Yes, pale ukizungumzia kwamba maselemani wako wengi unaweza ukawa na okay. Yeah, vipi kuhusiana na okay? Yeah, na tulifanikiwa kupiga mastori na Follow Bugatti akazungumza kwamba Nyambe hajaingia True Music. Hiyo ni madadisi ya watu tuna ambao wanazungumzia. Hiyo iko vipi?
Bro, Nyambe suni anaingia True Music bro. Asuni ataingia tu, Follow ajue ambacho kinaendelea True Music. Imagine Follow sasa hivi ana posti posti sijui anatoka True Music suni anaacha kuimba nini. Mimi najua kila kitu. Nyambe anaingia True Music suni hapa.
Okay.
Yeah.
Lakini CEO hawezi kosa kujua kitu chochote ambacho kinaendelea pale, na yeye amekanusha kwamba haiwezekani.
Hakunaga usio ambao mtu anabebana na bosi bro. Mimi najua siri zake zote tu. Ya, kwa msubiri tu mtamwona Nyambe pale amepashia rapa zake, sijui kama anaimbaga kama anasemaga sielewi. Hizo hizo laza mtampata pale True Music. Yeah.
Kwa hiyo unahisi Nyambe anakwenda kuziba pengo la Dalton Gwiji, mtumishi Majaliwa?
Pale ya kuziba ushangaa kaliacha wazi zaidi.
Okay.
Yeah.
Hiyo inatokana na nini?
Talent bro.
Ah, talent.
Nyambe. Yeah.
Kwa ni kama vile wanatoka ku zero to up to zero, au sio?
Yaani kuliko kuongeza na wamepunguza nguvu na watampa Young Fisi stress za kuwa na Nyambe sababu ni mzigo mkubwa.
Okay.
Yeah. Hajui kuandika, hana melody za kushawishi mtu, hana verse sijui, yani anakuaga kuaga yupo yupo tu. Wewe unafunga ba tu bane bale. Ndio kuimba unasema, ndio una yeah.
Okay. So na tarehe 31 wasanii wengi wanazungumza kuwa tunzo itakuwa ni ya kwao, lakini wewe umesema kwamba maselemani wako wengi na watakufanya mpaka wewe unazidi kwenda kujichukulia tunzo. Hiyo inatokana na nini na unajiamini kiasi gani?
Yo, ni lazima mimi nijiamini bro. Nani ndo nani kaka Monde hapa alimwambia D Voice, jinsi ulivyo mrefu na talent yako ndio iwe ndefu hivyo hivyo.
Okay.
Kwa na mimi jinsi nilivyo mrefu, yani talent yangu ndio iko ndefu. Kuna wale maselemani nini watakuwa ni mashabiki pale.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo maselemani watakuwa ni mashabiki.
Yeah.
Kwa hiyo maselemani unaweza ukawataja hata kwa majina tukawajua.
Follow Selemani, Nyago Selemani, Young Fisi Selemani, kwa iko hivyo ya.
Okay. Ya, hao ndo waselemani, lakini wengine wote ni warefu kama D Voice, kama wewe Mr. Walimwengu.
Ambaye anajua ni doll basi talent yake itakuwa ni kubwa na siku hiyo patachimbika bro.
Au si?
Ya, wasishangaa kapigwa majiwe kwenye nani stage. Ya, kama Dalton sijui aliomba sehemu ya kuperform sielewi.
Okay. Ya, na kuhusiana na swala nzima la tarehe 31 ulikwenda kuposti caption nyingine ambayo inazungumziwa kuwa Nyagdi nitakutafuta pale tarehe 31 kwa sababu wewe utakuwa ni mtu wangu wa karibu sana ambao utakuwa unashuhudia makubwa yangu na uwezi ukanichukua nani tunzo. Hiyo inatokana na nini?
Ya, Nyagdi alikuwa ananiomba kazi tufanye lakini nimemkatalia. Ya sababu na sababu yangu. Kwanza Nyagdi sio wa yani sitaji kumzungumzia cause hana kazi ambazo anazifanya.
Okay. Okay.
Yaani pale atakuwa ni wale mashabiki. Ya ukiona msanii anashabikia msanii mwenzake jua ni shabiki.
Okay.
Kwa hiyo ukimwona Nyagdi ananishikia simu au ananishuti, kwa hiyo ona mambo ya kawaida tu, ni mambo ambayo tumeongea mimi naye. Yeah.
Na Nyagdi ni msanii mkubwa na anatoa kazi. Wewe unasema hatoi kazi.
Kazi gani bro? Kazi gani? Kazi gani ambayo ametoa?
Anazitoa nyingi.
Gani niambie nayo? Mashabiki hawazijui bro.
Okay.
Yeah.
Lakini si wanazifuatilia na tunaona nani clip zake za coming soon.
Kazi ya hizo hizo, si unajua mtu huwa anaposti posti mambo yake ili mashabiki wale ambao wanabakia mashabiki zake kama ni ndugu zake wajue mtoto wetu anafanya kazi, kama anatoka pale anaacha bila, anaenda bila kuaga, wanajua eti mtoto wetu anaenda kufanya kazi.
Mara iko location.
So mimi sioni kazi anazozifanya. Mimi najua tu ni mbwembwe ambazo anaziweka pale. Kwa hiyo mkimwona tarehe 30 ananishikia hata likoti nini fresh, muelewe hali ya hewa jinsi ilivyo.
Okay. Moja ya caption ambayo ulikwenda kuachia tena ukasema kuwa wasanii wa zamani mlikuwa mnajikuta nyie ndo miamba, lakini sasa hivi Mr. Walimwengu nawaweka chini na nazidi kuwewa juu. Watu kama Manyagdi mtakuwa watu ambao mtakuja kujisobokesha kwetu. Hiyo inatokana na nini?
Ya ipo hivyo. Wale ambao walikuwa ma legend wanatutafuta sisi.
Okay.
Imagine follow anishirikishe mimi kwenye collab, ni kitu gani ambacho kimefanyika hapo? Sio kama ni ananitafuta na watatutafuta sana tu.
Okay.
Yeah.
Okay. Oh, neno moja basi kwa Nyagdi.
Nampenda sana shabiki yangu, endelee kunishabikia Nyagdige ko tarehe 30 aje tu anishikie koti, maana kuna okoto fulani nitamsomeshea. Yeah.
Na vipi kuhusiana na mabishano ambayo yamezua mtaani kabisa ambayo yapo, kama watu ambao wanadai kwamba ni Maselemani Sele, okay, wana mabishano makubwa sana kuhusiana na tarehe 31 ambao ni Nyagomeni na Follow Bugatti Lumikashi. Wanazungumzia tarehe 31, kuna vijembe vingi ambavyo vimeshatoa sana kwenye status, lakini wanazungumzia tarehe 31 umoja mshindi ataonekana tu.
Ya, mi nasema tu kwanza iti zao, iti song zao zilikuwa ni walikuwa bado hapo kwenye kundi.
Okay.
Ya ko pale wamebaki kama Obi alivyokuambiaga ule mwenzao nao Chura kama na, yani ya Obi Ochura aliwaambiaga hivi eti kuna ndo nini ile kundi zao kuna baki mapengo.
Okay.
Tazama True Music pale, Dalton hayupo kule kwingine, kama ni wote hawapo. Sasa amebaki Nyago na Dogozo, watafanya nini?
Okay.
Ya, ni kelele tu.
Okay.
Ya.
Kwa hiyo Obio sasa hivi ni chura.
Obi namuitaga Chura. Namuitaga Chura cause akiwa anasema oh, sikia ushawahi kufanya naye interview, nasikia sauti yake yenyewe ni yani hapa hapa kama vile unafikiri mtu amemeza chura. Studio sasa ndio usiseme.
Okay.
Yani sauti yake anaimba, yani mtu anakuja kutoa sauti hapa akimaliza mpe maji.
Okay.
Ah bro, Obio ni changamoto eh.
Yeah, na wewe kusikia sauti kama hiyo ya Obio na koroma kama chura, na ulipata idea gani hadi ya kuja kumuita chura? Na kwa nini umpate mnyama wote tu anafanana na chura?
Ya chura kwanza huwa inakoroma sana, afu chura huwa inavimbia humu. So unaona ikikoroma inavimba hapa.
Okay.
Ya kwa angalia muonekano wake tutamfananisha na chura moja kwa moja. Ya.
Kwa hakuna mnyama mwingine ambaye anamfanana yeye hadi chura.
Yani mimi siwezi nikamdanganyia uongo, chura ndo anamfanana.
Okay.
Yani ni kapu nzuri ambao anafanana tu.
Okay.
Yeah.
Kama kawaida mimi naitwa Alex LK Undisputed CWC on microphone behind the camera nikiwa na mdogo wangu wa faida, au sio? Tuliupiga mwingi na Mr. Walimwengu Mr. Frenxion. Unyama ulikuwa ni mwingi sana. Fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Yes, ili wa kwanza kupata new updates zetu. Bila kusahau tarehe 31 kuna mambo ambayo yanakuja kufanyika sana makufuru. Ni Nyaru Festival, haina ya kukosa, au sio? Yes, neno moja la kushia na mashabiki wa Alexander TV.
Mashabiki zetu watupashie macho sana, haswa mashabiki zangu kwa tarehe 24 hapa nitaposti kazi dunia tunapita. Ya wamelilia sana ni posti kwa wanipe macho tu na waendelee kunisupport. Tutafanya makubwa zaidi na mashabiki wa Alexander TV waendelee kutusupport. Kama huja subscribe channel yetu wafanye kama wamesubscribe ili tuwe tunapata update zote kwa mapema.
Okay. Yes, ulikuwa nami na Alex LK Undisputed CWC on microphone behind the camera niko na director Zege. Unyama ulikuwa ni mwingi sana kwenye exclusive interview, ilikuwa ni ya kibabe zaidi sana, ilikuwa inaendeshwa na The King Alex LK Undisputed 333. Yes, bila kusahau tarehe 31 kuna makufuru ambayo atafanyika mwezi wa 12. Si ya kukosa, tutakuwepo na Mr. Walimwengu na wasanii wengi. Laza itakuwa ni nyingi sana, au sio? Kama tumefikia kikomo, sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.